Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilie uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako, kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya, upate kufunguliwa katika baraka zako.
Wakati huu naomba tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kabla sijasoma haya maneno, wacha niachilie neema yake na jina lake. Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa sababu ya watu wako. Mbingu ni mbingu, ni kiti chako cha enzi, na duniani ndiko umekanyaga. Tunashuka Bwana wa majeshi, tuko chini yako, tunaanguka mbele zako Mungu, kasimame wewe Bwana wangu na Mungu wangu, nitumie wakati huu kama chombo chako cha mbinguni kwa kuleta neno lako lililo hai kwa kila mtu anayekwenda kusikia, yawe afya katika mifupa yake na uponyaji katika mishipa yake. Asante kwa sababu kila anayekwenda kusikia maneno haya atakuwa tena mpya katika siku zake, kwa sababu Mungu unaenda kuonekana ukiwasha nuru mpya juu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu malaika wako wametanda mahali hapa, na uwepo wako umetanda mahali hapa, na mamlaka yako yametanda mahali hapa. Bwana, asante kwa sababu uko na utasema na watu wako. Ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, sema amen. Fungua pamoja na kitabu cha Mwanzo sura ile 26 na mstari ule wa 12. Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Sema amen. Twende pamoja katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kucheka, wakati wa vita na wakati wa amani. Sema tena amen. Sema amen kubwa. Sema tena amen. Mwambie jirani yako ni majira ya mavuno. Ongea na mwingine, mwambie ni majira ya mavuno. Ongea na mwingine, ni majira ya mavuno. Ongea tena, mwambie kwa sauti ya juu, ni majira ya mavuno. Wangapi wanatambua majira ya mavuno huwa watu lazima waende kuvuna kwa sababu wamepanda kitu fulani? Sema jirani, mwambie jirani yako wakati wa mavuno lazima tuende tukavune. Amen. Twende pamoja katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13 na mstari ule wa 24 hadi 30. Thank you Jesus. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Mwambie jirani yako, wakati wa mavuno. Ongea tena, sema wakati wa mavuno. Sema tena, wakati wa mavuno. Tumesoma maandiko haya na tumeona Yakobo alipanda mbegu, na baada ya kupanda mbegu moja ikazaa 100 kwa kipimo. Na tukaona vile ambavyo Mungu alimbariki sana kwa sababu alichokipanda. Tukaenda tukasoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tukaona kwamba kila jambo lina majira yake. Wakati na majira hayapotei kwa sababu kuna kusudi. Na wakati kuna kusudi, kuna kitu kitakuja kutimia kwenye lile kusudi. Tunaona kabisa kwamba Mungu anaheshimu majira ya kupanda na ya kuvuna. Unaweza ukaona kwamba dunia ya leo watu wanakuwa wanapenda vitu virahisi virahisi, lakini vile virahisi haviwezi vikadumu katika maisha yako. Kile ambacho hujakigharamia, haujalipia gharama, jua nacho kitaondoka pasipo kujua imepitia wapi. Lakini kile ambacho utakuwa umekisimamia lazima utaona mwisho wake, hata kama mazingira yatageuka, lakini maadamu umepanda mbegu, kuna mavuno ambayo lazima utategemea, hata kama yatakuwa yamefanyaje, lakini mavuno lazima yatokee. Sema amen. Malipo ya kila jambo unalolitenda yako hapa hapa, hayako mbali, yako hapa hapa. Ukipata mimba, haiwezi mimba ikaingia kwenye tumbo bila process. Kuna hatua za mimba, na hatuwezi tukamwona shetani bali tutakuona wewe. Hatua za kupata ukimwi zinatokana na kile ulichokitenda. Hatua cha kila jambo ambalo unavuna ni matokeo ya safari ya nyuma, na ndio watu hawakubaliani nayo. Wanamtaja shetani wakati matokeo yao ndio yanavuna. Daktari anakuambia punguza uzito wa mwili wako, na usikilizi, bado unakula chips mayai, bado unakula vitu vinono vinono, alafu unakuja tuombe ili uzito upungue. Haviendi hivyo. Ukitaka upungue, lazima uingie kwenye kitu kinaitwa mazoezi ya kuacha gari pembeni, utembee kutoka Kimara mpaka Ubungo. Ukitaka kupungua, sio ule chakula kile ulichoambiwa usile. Dawa ya kupungua lazima uende sehemu ambapo lazima jasho litoke, ndio matokeo ya kupungua. Lakini usitake kuendelea kukaa kwenye IC na kuendelea kula vitu vyenye mafuta mafuta, alafu ukasema mchungaji niombee nipungue. Hauwezi ukaekewa mikono ukapungua kilo. Hiyo ni asili, hiyo ni natural, ambayo lazima unachokiweka tumboni lazima kionyeshe kwamba umekula, unanenepa. Ile nidhamu ya kula huna. Unakula gabu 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 gabu. Wewe ni mtu wa minuso kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ujue kabisa unapoendelea kula hivyo unaandaa tumbo liende mbele na mwili upanuke. Kuna majira ambayo lazima utambue kabisa, na tumeona kabisa tukaangalia Biblia inasema kila jambo na nyakati na majira yake, wakati wa kucheka, wakati wa kulia. Hivyo vyote vina kusudi la Mungu, kwamba unapopitia wakati wa kulia ni wakati wa kumwangalia Jehova, kumwambia Mungu, angalia maisha yangu, kweli napitia kwenye uchungu, lakini maisha yangu sio ya uchungu. Yabesi alipewa jina la uchungu, lakini akamlingana Bwana akamwambia, e Mungu isiye juu, angalia maisha yangu, nimepewa jina ambalo eti kwa sababu mama yangu amenizaa kwa uchungu na mimi nina jina la uchungu. E Mungu nikumbuke, nifutilie hili. Lakini angalia Jabesi, kwa sababu amemlingana Bwana, Mungu akageuza maisha yake yakawa bora kuliko mwanzo, kwa sababu amemlingana Bwana. Angalia kile unachokipanda kwa watoto wa wenzako. Angalia unachokitenda kwa maisha yako. Ukitaka watu wakuangalie vizuri, waangalie watu vizuri. Ukitaka watu wakupende, na wewe fanya vile vile. Usitake kuvuna usichokipanda. Wewe unataka kutembelewa, umetembelea wangapi? Unataka watu waje hospitalini kukuona, wewe umeenda lini hospitalini kuwaona watu? Hiyo inamhusu mtu hiyo. Lakini anataka kuvuna asichokipanda. Wakati watu wanaenda kusaidia wengine, yeye yuko busy na mambo yake. Lakini wakati yeye hajatembelewa, hawanipendi, hawanijali. Lakini kumbuka, mbegu ipi umeipanda ambayo unataka kuvuna? Kama ulipanda ngano, unategemea wapi maharage? Ulipanda machungwa, unategemea wapi maembe? Lazima kile ulichokipanda ndicho utakacho kivuna. Usihitaji kuvuna usichokipanda. Angalia maisha yako ya kwenda mbinguni.
Umepanda kuwapenda watu au kuwachukia watu? Umepanda kuwasogeza watu wasiende mbali na kanisa au kuwatoa watu wa nje ya kanisa? Ujue yuko atakaye kutoa hata kama wewe hutoki, yuko Bwana atakutoa, kwa sababu magugu na ngano lazima vitajulikana, maana Mungu yuko hapa. Ukipanda kumpenda mchungaji, utashangaa watoto wako watakupenda, utashangaa jamii nzima itakupenda, utashangaa mazingira yamebadilika, yanakutafuta wewe. Haleluya, haleluya. Umepanda nini? Unataka kuvuna nini? Mshahara unaotaka unategemeana na kazi uliofanya na idara yako. Usitegemee kupata mshahara mkubwa wakati wewe unafagia ofisi. Lazima mshahara wako utaendana na kazi yako. Na mbinguni hatutategeana. Utakwepa maombi, lakini hutamkwepa Mungu. Anakusubiria. Kwenye Facebook nikarushwa picha moja, jamaa amekufa, alikuwa hajijui anakoelekea, lakini akafika huko mbinguni akaona upande wa moto, akaona upande wa malaika weupe, akaanza kuwafurahia hao weupe huko akiangalia huko akiogopa, akaambiwa nenda huku, akiwafurahia hawa kuonyesha ukarimu, akaambiwa ukarimu ni huku chini, huku juu ni maamuzi uliofanya huko juu. Maamuzi ya mbinguni ni kile ulichokifanya hapa hapa duniani. Kwa hiyo kile ulichokichagua, ulikuwa unawakarimu watu kule duniani na sisi tungekukarimu, lakini kwa sababu ulikuwa gaidi, ulikuwa katili, ulikuwa fisadi, wewe huwezi ingia upande huu. Kamata barabara. Akaomba msamaha, sameni, sameni, nisameni mara moja tu. Lakini baada ya kifo ni hukumu ya milele ambayo watakatifu wameisahau. Wanataka kupokea magorofa na kupokea gari nzuri na kujenga na kuoa na kuolewa, lakini kuna hukumu ya milele. Hawataki kuisikia wengi, lakini ipo. Baada ya kifo hatutakuombea ukalale pema peponi, hatutakuombea sala za ajabu. Tunasema Bwana ulitwaa, Bwana ulitupa, Bwana ulitwaa, jina lako libarikiwe. Na watu watakususa kwenye kaburi hivyo hivyo. Watu wanakufa siku za leo, lakini kule mbinguni wanachovuna ungelionyeshwa siku moja. Unaweza ukawa unategemea kuvuna vitu vya dunia, lakini ukasahau kwamba tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mungu atupe macho ya kiroho ambayo tunahitaji Pentekoste ya kileo inayotambua safari walionayo, kwamba sio safari ya kuvaa nguo wala sio safari ya kuendesha gari, bali ni safari ya kujikana na kuachana na dunia na kumfuata Yesu. Wako wengine walokole lakini wanakunywa kawaini. Kawaini kadogo sio mbaya, kawaini kadogo mchungaji. Pombe ni pombe, pombe ni pombe, ni dhambi kama dhambi zingine zote. Ukiweka kawaini usijiweke kwenye mambo ya Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo wala kwa pombe, bali mulewe kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Mulewe kwa kujazwa uwepo wa Bwana, mulewe kwa kujazwa neema ya Bwana, mulewe kwa kumjua Jehova. Ulevi wako ni upi? Ulevi wako ni upi? Nina mengi ya kusema na nyie, lakini bora moyo wako ubadilike. Pesa yako sio ya thamani mbele zangu wala mbele za Mungu kama roho yako. Mwambie jirani yako, utakachopanda ndicho utakachovuna.
Simama kwa miguu yako. Unawezekana hujawaruka leo ukasema yes, lakini najua moyoni mwako umeruka. Na kama kwenye moyo hujaruka, basi akili zako zimeruka na ukajua Mungu ni nani na shetani ni nani. Sisi sio waganga wa kienyeji, si ni watumishi wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu, nipe kutenda mema. Nimelipwa mabaya,
Lipwa mabaya, nimelipwa mabaya,
nimelipwa mabaya, lakini mimi sitajali na kuangalia wewe uliye Mwokozi wangu.
lakini mimi sitajali na kuangalia wewe uliye Mwokozi wangu.
E Bwana Yesu, nisaidie.
Ee Bwana Yesu, nisaidie.
Nyosha mkono wako katika maisha yangu, nipe nguvu za kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako katika maisha yangu, nipe nguvu za kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Kila pando la shetani ambalo Baba hakulipanda ling'olewe kwa jina la Yesu.
Kila pando la shetani ambalo Baba hakulipanda ling'olewe kwa jina la Yesu.
Kila pando la magonjwa ambayo Baba hakulipanda kwa jina la Yesu inayang'oa.
Kila pando la magonjwa ambalo Baba hakulipanda kwa jina la Yesu ninang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa kila pando, kila pando la kuzimu, kila pando la mashetani, kila pando la majini, kila pando la maneno tunaliondoa kwa mamlaka tuliyopewa kupitia neno la Mungu mchana huu leo.
Ng'oa sasa, ng'oa sasa. Pando la magonjwa, pando la uzinzi, pando la shetani.
Neno la Mungu ni roho. Tunakamata kila pando loota mizizi, tunang'oa na